Kama bangi. Sifuna amesema.
Kama bangi.
Zima hiyo kitu kama Funika.
Ama funika.
Funika hiyo kitu.
Funika hiyo kitu kabisa.
Hey.
Na tunaendelea.
Hey, Murkomen. What's not happening now with this government? Goons were all over. From Kisumu to Kakamega.
I don't know what they feel when somebody is down because they send him somewhere because of some 500 cents or 1,000.
Yes. Welcome to One Bold Brain. My name is Omar Brian and I'm with
Boss Jasolo.
One goon unfortunately has died today for no reason.
Hired dead. Mtu amewacha familia.
Unaacha familia yako, unaacha wazazi wako and you go and do things that have no meaning and then you die for no reason.
Me, what I can tell you.
The most money they can give you, pesa mingi wanaweza kupatia ni 5,000 and your life cannot be even close to that amount of shit.
Iwezi fika elfu tano bro.
Iwezi fika.
Iwezi fika.
Yes.
Kama imeenda mingi ni 2,000.
But na praise Babu Owino and Sifuna. Wale wenye walikuwa wanashikwa kwa wakiwa stadium pale wakichapwa chapo walikuwa na waokoa kwa dais.
Yes, they are. Baadhi wameokoa wajamaa hapo na wakawapeleka hosi.
Yes. Yeah, imekuwa very good.
Thumbs up to Honorable Sifuna and Babu Owino.
And Owino, yeah.
Yes.
Wale wenye walikuwa wanachapwa wanachapwa wanaambia watu msichape hao.
And And Senior Counsel James Orengo.
Yes, thank you. That was very good by the way.
They were not against. Wanajua tu wa jamaa wametumiwa vibaya kwa ajili ya kukosa pesa.
Wametumiwa vibaya. Yeah. Please. Young people, msikubali kutumiwa vibaya. Pesa tulisema in our last episode, unakula pesa lakini you cannot put your life at harm.
Unajipa
Huyu mwanasiasa, he or she does not care about you or your family.
But any pesa yote ambayo inatoka kwa upande wa serikali ni yako.
Yes.
Ukishapewa unaweza jipa shughuli.
Yeah.
Unaweza enda mashambani ama uende, you can decide where you go.
Yeah.
Nobody will.
Nobody owes you anything. Hawakuoa ati juu walikupatia pesa lazima ufanye kitu.
No. Na hiyo pesa ni kidogo, hakuna mwenye atakuoa juu ya 1000 ama 2000.
Yes. And also the police who throw the tear gas.
Yes.
Sifuna watu walikuwa wanataka kumguza kidogo, kumbatiza kidogo, lakini Sifuna akamwambia no, msipige polisi.
Bwana Sifuna alimtetea sana. Hata Sifuna akasema
So I think police needs to act like Sifuna.
yes.
Sifuna forgave them immediately. Walirusha tear gas na Sifuna akaambia watu hapana, msiwapige na mawe, hao pia ni watu wetu.
With immediate effect. Mwache tu.
And that was very wise.
Lakini wangesalimiwa.
Yeah, walisalimiwa, kuna yenye ilipita moja mbili, lakini aliwakataza.
Like,
And I think that was very good as a leader. Leo ametuonyesha yeye ni leader anaweza unify watu.
Again, is not ruthless.
Ana forgive.
He doesn't asukumi kwa sababu wewe unamsukuma.
Yeah. He cares about people. Yeah.
Sasa yeye hakui na hiyo pressure. He doesn't feel the pressure.
Hayuko He's not vengeful.
He's not vengeful.
Let's talk about the goons. The goons started yesterday we did a video about it in our beautiful caravan.
Yes.
The beautiful caravan.
Yes.
Yeah, so ilianzia Kisumu. Kisumu, when the caravan was passing, hapo flyover kulikuwa na group ya watu.
Ilianza Kisumu.
I think wanasema Raymond Omollo is organizing it. Group ya watu wengi wamesimama tu hapo kwa flyover wamenyamaza. Wanasema Babu Owino wasicheze na Simfu Omollo sijui nini nini. For no reason. I think that was useless. If I think Raymond Omollo is organizing such things, because Raymond Omollo is nobody. Acha kujifanya juu amepewa kazi ya PS.
He's just a mere PS.
He's just a public servant.
I hear that some people call him Super PS.
Super PS what?
There is nothing like that.
Amefanya nini?
He's just a mere PS.
Amefanya nini?
And I cannot even remember him doing it. Apart from being the PS, he's new to us.
Amefanya nini? Tuulize swali, tuulize swali, tuulize swali.
He's a new guy. I think, no, not really.
Atakuwa powerful kuliko Kibicho?
He can't.
So yeye ni nani?
I think he is using the Babu Owino's name to at least to be known.
No, I think Raymond Omollo thought that anaweza sneak, anajaribu kusneak behind the other leaders, ati ajaribu kutafuta popularity Nyanza na kusukumia, but it will never work.
Curtains.
Raymond Omollo, stick to your work.
Popularity is all about consistency.
Yeah.
Ulianza wapi?
Yes.
Ulianza siku gani? Mwaka gani? Ndio upatikane hapo.
If I think if he feels he is a man of his own, akuja asimame kura, watu wampigie.
Yes. Asimame hata gavana Homa Bay.
Asimame governor, akipita then we will know that he's the man.
Ama if you feel is that bigger than Babu Owino, tukutane kwa race ya governor ya Nairobi.
Yeah. Na Nairobi, why not?
Tuone kama atachukua namba 2.
Yeah. So I think Babu called him, Babu alimcall out, wame abduct the brother-in-law.
Because that is
So I think he organized this thing in flyover Kisumu because hao watu walikuwa wengi.
Yes.
Huwezi niambia those people you can just get them under the flyover.
Remember the goons.
That was stage managed. Yeah.
You saw that au goons wenye walikuwa wanangojea kina Sifuna pale airport.
Yeah. Yeah.
Imagine.
Same case.
Na imagine up that's where that's the government jurisdiction whereby polisi wanafaa pay washike doria vizuri.
I think Murkomen anaharibu nchi.
Na wakakubali eti kuna wajamaa wako nje ya airport wanangojea wazimiwa watoke nje wa attack.
I think Murkomen na goons wanaharibu nchi.
You are really underperforming.
Let's talk underperforming and he's not serious about it.
Yes. Yeah.
Let's talk about the goons wenye walipewa two term. Hizi za kuvaa za pikipiki zinaitwaje?
I don't call them goons.
No, the boda bodas. Those were the boda bodas.
The boda guys, I don't call them goons.
Yeah, they were given those two term vest.
But they, congratulations Because they showed us that tuko na bodaboda hapo Vihiga, hata hapo Luanda, wenye wako na value.
And congratulate them. We are very impressed with them.
Na we are very impressed with you guys.
Walikunywa mafuta?
Na vile tuliwaambia tu, pesa ukipata yenu ya serikali yenye mmepewa, mchukue kwa amani vile mlichukua kwa amani. Fuel niliona mlikunywa kwa amani. Na hizo ma reflectors pia niliona mlitoa tu vizuri kwa amani.
Mkachoma.
Mkachoma bila vituko yoyote.
And that was Congratulations, those guys are very wise.
Congratulations, guys. You did a very good job and you are wise. And inafaa tujue huyo chama.
Chairman.
Inafaa kufanya
Chairman wa, yes, chairman of that stage.
Of that stage.
Alidecide very vizuri sana. Lakini we thank pia the government for giving them some fuel and maybe some supper for today.
We really don't thank the government because they didn't have a good intention.
We don't thank It was not for good intention.
But hiyo pesa yao
But tunashukuru at least pesa imefika mfukoni.
That's why I tell guys, kama kuna rally ya Linda Ground anywhere, msikose, mwende mchukue pesa. After that mnaweza decide kama mnaenda masambani au mnaenda sokoni. You can decide, supermarket pia iko karibu. Unaweza amua kama ni town uende supermarket. Pesa yoyote ya Linda Ground, my friends, don't leave it to them.
Viewers, that was that in Kakamega. Please leave a comment about what you think about this goon thing. The government na goons wameamua kuwa the same entity, and it is disappointing and it's very bad.
Our government is being run with goons. They no longer use the policemen to do their work. It is
Police and goons are friends.
They're not even friends. Police are goons, goons are friends, are police.
Hey, Boss Jasoli, too harsh.
Yeah.
Okay, viewers, please subscribe, like and share for more updates. Boss Jasoli, final word?
I don't know even if we have an AG in existence.
Yeah. AG, yeah, I think that AG, Inspector General, useless as anything.
IG, IG. Yes. Do we have a IG really?
Kanja.
Kanja.
Yes.
He exists.
Yeah.
Ama alienda leave.
Alikuwa anaongelea juzi No, ako he's on job.
Alienda leave. Wanaendanga leave?
Hawaendangi?
Ah, huyu jamaa nadhani ameenda leave.
Ako.
Ama
But ako na deputy wawili.
Airport Kisumu.
Ako na deputy wawili.
Goons hivi.
Yes.
Na marungu marungu.
Flyover.
Wacha flyover ya Kondele. Tena airport, Kisumu International Airport. Imagine unaita international. Goons wamejaa kwa gate.
So long as they are serving the government.
Wameenda leave.
So long as they are serving the government.
IG wetu toka leave with immediate effect.
Thank you.
Murkomen, wacha kulala. Kazi iko.
Subscribe, like and share.
As usual, that's what we expect from you guys. It's a support to us. Thanks.
Thanks.